Ukiangalia mahali ambapo unatoka, ukiangalia life jinsi ilivyo, ni nini kama mtoto kilikuwa ndoto yako, kile ambacho ulikuwa unaazimia, unajiambia mimi kutoka hapa hiki ndio nataka kufanya?
Naam, mimi mamangu alipenda sana ukulima na alikuwa akitupangia kazi ya kulima kila Jumamosi, hasa tukifunga tena shule, kazi ya kulima, kulima juani na nini.
Mhm.
Na mimi kitu kimoja ambacho nilikuwa na uhakika nacho ni kwamba mimi sikutaka kuwa mkulima.
Mhm.
Manake mamangu alikuwa anakodisha visehemu vya mashamba vingine vikiwa mbali sana, na kwa hivyo mimi nilichukia sana hayo mambo ya ukulima.
Yes. Kumaanisha hata leo hufanyi kilimo ama?
Sipendi kabisa kabisa, sipendi kabisa kabisa, sikupenda kilimo.
Ehe.
Nikawa namwomba Mungu sana na kwa hivyo na Mungu husikia maombi, akanifanya nihitimu katika masomo yangu, na kwa neema nikapata kazi ya ualimu wa shule ya upili nam immediately baada ya graduation.
Mhm. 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 Immediately after university. Mhm.
Na kwa hivyo nikawa sasa Mungu amejibu ombi langu.
Mshahara wako wa kwanza ulikuwa pesa ngapi?
Mshahara wangu wa kwanza, Liz, ulikuwa ni elfu jumla mpaka na house allowance 8,000.
Huo wenye ulianzia hapa. 8,000.
Lakini kabla ya hapo ni muhimu nikwambie kwamba kabla ya kujiunga na chuo kikuu nilipatiwa kazi kama mwalimu ambaye hajahitimu, yani untrained teacher, pale katika shule ya upili ya Njora, na nikawa ninalipwa 1,200 kwa mwezi.
Ehe.
Lakini sasa baada ya kusoma na kuhitimu na shahada, sasa kazi ya mwanzo ya TSC nilikuwa nakumbuka mshahara ulikuwa ni 8,000 jumla, kila kitu na allowances zote 8,000.
Mhm. Kila kitu, nyumba, allowance ya transport, kila kitu. Eh.
Lakini zilikuwa kidogo ni pesa nyingi, manake mwanzo mimi ombi langu nisiende kulima, na kwa hivyo nikashukuru Mungu.
Ehe. Mkulima.
Mimi hata sikujali kama mshahara ulikuwa kiasi gani, bora nisiwe silimi, niwe silimi mimi.
Bora tu haufanyi kilimo. Mhm.
Naam.